Kamati ya Bunge ya Nishati na Madini imeridhishwa na uhakika wa upatikanaji wa umeme wa gesi katika kituo cha kufua umeme cha Kinyerezi 2 ambacho kinazalisha megawati 240 ambazo zinaingizwa kwenye gridi ya taifa. Kamati hiyo imefanya ziara katika kituo cha Kinyerezi 2 kujionea uendeshaji wake. Kabla ya kutembelea kituo hicho, kamati ilitembelea mitambo ya uzalishaji wa gesi mkoani Mtwara. Akizungumza leo Oktoba 13 ya mwaka 2022 baada ya kukagua shughuli zinazofanyika, mwenyekiti wa kamati hiyo Dunstan Kitandula amesema amejionea jinsi kituo hicho kinavyoweza kuzalisha megawati 240 na upatikanaji wake ni stahimilivu. Taarifa hii imeandaliwa na INOTZA. Mimi naitwa Mika Naba.
Lengo la ziara hii ni kuja kukagua mitambo hii ya kuzalisha umeme. Kama mnavyofahamu, kamati ya nishati ina jukumu la kusimamia sekta ya nishati kwa niaba ya Bunge. Kwa hiyo tuko kwenye ziara ya kukagua miundombinu ya kuzalisha umeme. Tulikuwa na ziara kule Mtwara ya kwenda kuangalia vyanzo vyetu vya gesi. Tumeikamilisha, tumekuja sasa kuona hapa mahali ambapo gesi inaletwa ili kuzalisha umeme. Kama mnavyofahamu, umeme tunaoutumia nchini zaidi ya 60% unatokana na gesi. Kwa hiyo eneo hili ni muhimu sana kwa kutuhakikishia uhakika wa upatikanaji wa umeme nchini. Kituo hiki cha Kinyerezi kama mnavyofahamu tunazalisha megawati 240. Sasa tulitaka kuja kujiridhisha kwa kipindi hiki hizo megawati 240 zinapatikana au kuna changamoto yoyote. Tumefuatilia kwa mujibu wa maelezo tuliyopata, megawati hizo 240 zinapatikana. Kwa hiyo hili linatupa comfort kwamba mahitaji yetu ya umeme bado tutaendelea kuyafikia. Lakini vile vile tumetaka kuona jinsi ambavyo vituo hivi vinaendeshwa. Tumeendelea kufarijika kwamba uendeshaji wa vituo vyetu hivi unafanyika vizuri chini ya wataalamu wetu wa Kitanzania. Na hili ni jambo kubwa sana kwa nchi yetu kuhakikisha kwamba mitambo yetu hii siku zote iweze kuendeshwa na Watanzania wenyewe kwa ufanisi unaotakiwa. Tumejaribu kuuliza tuwe na uhakika kiasi gani kwamba mitambo hii isiwe inaharibika alafu tukashindwa kuweza kufanya matengenezo kwa muda mrefu. Wenzetu wa TANESCO wametuhakikishia kwamba wana mipango madhubuti ya kuhakikisha wana uwezo wa kupata vifaa kipindi chote cha mwaka bila kuwa na matatizo yoyote. Kwa hiyo kwa niaba ya kamati tunaipongeza serikali kwa kuona umuhimu wa kuweka macho yake kwenye eneo hili ambalo ni muhimu sana, sio tu kwa kupata umeme, lakini kama mnavyofahamu umeme ni uchumi. Kwa hiyo tunapopata tatizo la umeme basi na uchumi wetu utatetereka. Kwa hiyo rai yetu ni kwamba tuendelee kufanya kazi kwa ufanisi ili kuhakikisha nchi yetu haingii kwenye matatizo ya kukosa umeme.
Kabisa napenda kuwashukuru sana. Naishukuru Kamati ya Nishati na Madini kuja kutembelea kituo chetu cha kuzalisha umeme wa kutumia njia ya gesi, kituo ambacho tunakiita Kinyerezi 2. Kituo hiki wamejionea wenyewe kinafanya kazi kwa 100% na wamekuta leo mashine zote 8 zinafua umeme na zinazalisha megawati 240 ambazo zinaingizwa kwenye gridi ya taifa tayari kwa ajili ya matumizi ya wananchi, viwanda na sehemu zingine ambazo zinatumika katika kukuza uchumi wa nchi yetu. Kwa kweli napenda kuipongeza sana serikali yetu kwa support ambayo inatupatia, ambayo tupatia tukajenga huu mtambo ambao ni wa kisasa kabisa, na kizuri zaidi sasa hivi wataalamu wote kwa 100% wanaokiendesha kituo hiki ni wataalamu wa Tanzania wenzetu. Serikali imekuwa ikitupa sapoti kubwa kwenye uzalishaji wa umeme kwenye vyanzo mbalimbali, na sasa hivi tuna chanzo kingine cha maji cha bwawa la Mwalimu Nyerere ambayo inaendelea. Kwa hiyo mimi tu nipende kuipongeza hii kamati kwa kuja kujionea wenyewe jinsi ambavyo sisi tupo imara katika kulitumikia taifa letu la Tanzania. Asante.